Asikudanganye mtu kamwe, hauwezi kupona vidonda vya tumbo. Huyo ni muongo na hajakutana tu na dawa ambayo inaweza kumponyesha, na hata kama amekutana nayo basi hajafata yale masharti na kuweza kuizingatia vizuri. Vidonda vya tumbo vinapona na unakuwa mzima kabisa na unaendelea kuwa na furaha zako kama siku zote, kwa sababu wengi wao tumepitia katika matatizo haya ya vidonda vya tumbo, na leo tuko fresh kabisa, tunaenjoy maisha na maisha mengine yanaendelea. Basi hii hapa leo nimekuletea ni dawa ya vidonda vya tumbo ya kuweza kukuponyesha kwa haraka kabisa. Nadhani wengi tunaifahamu au wengi tunajua kabisa, unajua bana, hii dawa au huu mmea bana unatumika kama chakula, unatumika kama mboga na unatumika vinginevyo. Watu tofauti tofauti wanajua matumizi yao jinsi wanavyotumia, lakini mimi leo nakuletea ufafanuzi au nakuletea tiba ya hilo tatizo lako linalokusumbua la vidonda vya tumbo. Hii hapa ni unapona kabisa, sio kwamba tu unapata unafuu alafu tena linarudia. Hapana, ni unapona kabisa, unakuwa mzima wa afya. Zipo dawa nyingi sana ambazo huwa zinaponesha kabisa, lakini pia zinapatikana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya KBTV, na huwa tunakuletea hapa hapa. Dawa ziko aina tofauti tofauti au mimea ipo aina tofauti tofauti, na kila mmea una kazi yake, lakini kuna mingine mimea inakuwa ina kazi yake, inakuwa inafanania. Lakini vile vile hii ni dawa mojawapo ambayo nimekuletea, inakuponyesha kabisa, unapona na unakuwa mzima kabisa. Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya KBTV. Ni kuombe tu uweze kufanya jambo la kiungwana ili usio unapitwa na video zako nzuri kama hizi ambazo zinaweza kukufaidisha na kukuponyesha kabisa. Karibu kujiunga nasi, ni bure kabisa, haina gharama yoyote. Bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele, hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV, na utakuwa ukijipatia tiba tofauti tofauti, tiba mbalimbali, na utakuwa ukivifahamu vile ambavyo hauvifahamu. Kama basi wewe itakuwa haikufai dawa hii, nadhani nyingine ijayo itakufaa zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kusubscribe chaneli yako hii hapo ya KBTV na kubonyeza alama ya kengele, basi tunaweza kuwa pamoja pale sisi tunapo-upload video zetu nzuri kabisa kama hizi, unakuwa wa kwanza kabisa kujipatia ujumbe kwamba KBTV wamesha upload video yako pendwa, na unaweza kuifuatilia kwa wakati na unaweza kuenjoy kwa kile ambacho utakachokifuatilia. Karibu sana, nikuelezee jinsi gani ya kuweza kupona vidonda vya tumbo kwa kutumia dawa hii hapa. Mimi niweze kuita dawa kwa sababu wengi wao tunaifahamu kama mboga. Hii ni dawa kabisa ambayo inaweza kukuponyesha. Karibu na uweze kunisikiliza kwa makini. Kama ni kalamu chukua na daftari andika. Kama basi unaweza tu kusikiliza na ukakariri, basi pia kazi ipo kwako, ni wewe tu. Masharti na vigezo kuzingatiwa, usivuke mipaka, au sio bana? Karibu sana. Bana, hii watu wengi tunafahamu kama bamia. Bamia tunafahamu huwa inachanganywa na vitu tofauti tofauti, mboga mboga, nini nini nini, mwisho wa siku unapata mlenda au ikiwa yenyewe. Lakini hii ni tiba moja nzuri sana ya vidonda vya tumbo ambayo inaweza ikakuponyesha kabisa. Tiba hii ya bamia, tafuta bamia ambazo ni mbichi. Bamia mbichi nadhani unazielewa, zinauzwa masokoni. Vile vile kama una shamba lako unaweza ukazichuma. Bamia ni bamia tu, kwa sababu ziko aina tofauti tofauti. Kuna bamia ambaye mbegu yake ni fupi kama hii inayoonekana hapa, lakini kuna bamia vile vile mbegu yake ni refu, yani naongelea micha yake inakuwa ni mirefu, saa zingine hadi kuchuma inakuwa ni tabu kidogo, mpaka uinamishe utafute kitu uvute. Lakini hii hapa ni fupi kabisa, unaweza ukachuma huku ukiwa unaendelea na stori zingine, umeinama unachuma fresh. Lakini bamia ni bamia tu. Sasa matumizi yake yapo hivi: tafuta bamia ambavyo kadri uwezavyo, ambayo inatosha kabisa kuweza kutengenezeka kitu ambacho unaweza ukatengenezeka. Kwa mfano ukaweza ukatumia hata mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, inakuwa ni rahisi wewe kuweza kutengeneza. Lakini wakati unazitafuta hizo bamia, jaribu kutafuta kwa wingi, au basi kama haunaona kabisa upatikanaji wake kupata kwa wingi inakuwa ni tabu kidogo, au kuzirundika afu wakati unazitengeneza, kwa sababu hauwezi ukatengeneza zote kwa mara moja, kwa sababu zinaweza zikaharibika, zikapitia labda kwenye kuchacha au zikaleta tatizo lingine. Lakini mimi napendekeza kabisa vizuri ni uweze kutengeneza, uweze kula kama ni asubuhi, mchana na jioni, na vile vile uweze kuwa unajua kabisa nikienda sehemu fulani nitazipata, usiweze kukatiza dozi. Basi bamia hivi ziko hivi, nadhani wengi wao mnajua jinsi ya kutengeneza mlenda wa bamia.
Unajaribu au unatafuta hizo bamia, unakatakata vizuri, kwanza unaziosha vizuri, kwa sababu vingi vitu siku hizi vinakuwa kutokana na madawa ambayo yanaweza kuzuia wadudu na kadhalika. Kumbuka kuzifanyia usafi kabla haujazitengeneza. Kwanza unaziosha vizuri, ukishamaliza kuziosha vizuri unazikatakata vizuri. Ukishakatakata vile vidogo vidogo vizuri, alafu mwisho wa siku unatengeneza kama unavyotengenezaga mlenda wa bamia. Na kukumbusha tena, wakati unatengeneza bamia hiyo haihitajiki kuchanganyika na kitu chochote. Usichanganye nyanya, kitunguu wala chumvi. Unatengeneza bamia kama jinsi ilivyo bamia. Kuna wengi huwa wanashauri una blend, yani unasaga ili uweze kupata mlenda, lakini kwangu mimi naona salama kabisa ni kuchemsha na kuweza kupika uweze ukaiva vizuri, kwa sababu unavo blend ule mlenda wa bamia alafu tena unaochukua unaopeleka tumboni, huwezi jua zingine hushambuliwa na vijidudu kama bakteria na kadhalika. Kwa hiyo unavo blend inakuwa haijachemka, vile vijidudu vinakuwa haviwezi kufa, lakini unavyovipeleka katika tumbo lako vinaweza vikasababisha tatizo lingine tena, au vinaweza vikakuletea matatizo mengine tena katika tumbo lako. Maana kwamba unaweza ukatibu ugonjwa moja likaweza likaibuka gonjwa lingine. Basi mimi nakushauri kabisa kwa uzuri kabisa uweze kuchemsha ama kupika mlenda wako uwe sio mwepesi sana, sio mzito sana, size ya kati ambao unaweza kunyweka. Basi matumizi yake yako hivi. Mlenda huo unaweza kuunywa au dawa hii unaweza kuinywa wakati umeamka tu asubuhi, haujatia chochote katika kinywa chako. Lengo ni kwenda kutibu vile vidonda vya tumbo. Sikwambii kwamba kama ulikuwa na dozi uache usitumie, kwa sababu kama ulipewa dozi hospitali ya vidonda vya tumbo, vile vile unaweza ukaitumia kwa kufuata masharti yake jinsi ulivyoelekezwa na daktari, kwa sababu lengo sisi hapa ni kutibu. Ukitumia vidonge vile pale huwa vinakuwa vinakausha vidonda mapema sana, lakini vile vile bamia huwa inakuponesha kabisa. Lakini ukichanganya bamia na vidonda, tukumbuke bamia ni chakula tu, sawa, lakini hapa tunaitumia kama dozi ama dawa. Unapoitumia bamia kama dawa na ulikuwa na dozi ya vidonda vya tumbo, endelea kutumia ile dozi, lakini zingatia vile vile kutumia huu mlenda wa bamia kama ninavyokuelekeza, ili wakati ile dawa inakausha vidonda, alafu bamia vile vile inaponyesha kabisa. Asubuhi kabla hujala chochote, kunywa kikombe chochote kimoja cha chai, yani jaza vizuri kabisa, kunywa. Usitie chumvi, usitie sukari, wala usitie nyanya, wala usitie kitunguu. Yani haihitajiki kiungo chochote, unaipika yenyewe kama jinsi ilivyo yenyewe. Lengo la kutanguliza ile kabla haujala kitu chochote ni kwamba ili iende kuweka utelezi katika ule mfuko wako wenye vidonda. Alafu baada ya hapo unaruhusiwa kula kifungua kinywa chako, lakini jitahidi sana wakati unatumia dozi hii uepukane kula vitu vigumu. Yaani nikisema vitu vigumu unamaanisha ni vile vitu vigumu ambavyo unajua kabisa vinaweza vikaingia katika tumbo lako na vikaenda kuchubua tena vile vidonda. Kwa hiyo jaribu kula vitu vilaini laini. Vitu vilaini laini viko vingi, mfano kama chipsi, viazi vile ni vilaini, ya sio vigumu sana. Mfano mwingine unaweza ukala vitu vilaini laini vingine, lakini epukana na vitu ambavyo unajua kabisa hiki kitu hata nikikimeza ni kigumu, kinaweza kwenda kuchubua vile vidonda vyangu kule tumboni. Basi ukishamaliza kunywa hiyo asubuhi, unaweza ukakaa nusu saa ama lisaa zima kabla ya kupata kifungua kinywa. Ukipata kifungua kinywa unakula vizuri kabisa, unatulia na unakaa. Baada ya muda tena, wakati wa kutaka kupata chakula cha mchana, labda vile vile unatakiwa tena utangulize kikombe kimoja ili kiweke ulainishi, lisichubue vile vidonda, kwa sababu lengo ni kuponesha vile vidonda vilivyopo katika mfuko wako wa chakula. Kwa hiyo mwisho wa siku ukitumia hivyo pia jioni pia vile vile, yani lengo ni kutanguliza kabla haujala chakula chochote. Sio mbaya hata kama unaweza ukatanguliza hapo hapo vile vile ukanywa na hapo hapo ukachukua chakula ukala, haina shida yoyote, lakini tu epukana na vyakula vigumu, epukana na vyakula ambavyo vitaweza kukuletea gesi. Unaweza ukatumia tu vyakula vya kawaida, epukana na vyakula vile vichachu vichachu, visiweze kuingia tena mle, kwa sababu vinakuwa na asidi kali, vinaweza vikatoa hata ule uteute wa mlenda wako uliokunywa, tena ukaendelea kutaabika au kuingia katika matatizo ya maumivu.
Kwa hiyo ipo hivyo, na lengo ni kupona kabisa kabisa kabisa. Unavyotumia hivyo hapo, tumia kadri uwezavyo. Mimi ni hapa nilitumia kwa mwezi mmoja na siku kadhaa, nikawa nimepona kabisa. Lakini wakati huo vile vile nilikuwa na tiba ya hospitali, nilikuwa sijaweza kuipata hii mapema na kuigundua hii mapema. Lakini kwa sasa hivi nakwambia, hata kama ulikuwa na tiba ya hospitali vile vile unaweza ukashiriki na kutumia na hii hapa, au kama hauna tiba ya hospitali vile vile unaweza ukaitumia hii hapa. Vigezo na masharti kuzingatiwa kama nilivyokuelekeza. Kwa hiyo jitahidi, pambana, na baada ya muda au baada ya siku, nadhani utarudi katika video hii na kukomenti na kutoa shukurani zako, kwa sababu hii ni ile ya kupona kabisa na sio ya kukupatisha unafuu. Karibu sana katika vipindi vyetu vingine. Hii ni video yako moja pendwa kabisa iliyokupatia tiba kabisa nzuri ya vidonda vya tumbo vya kuweza kuponyesha kabisa. Katika video zijazo vile vile tunaweza kukuletea tiba zingine ambazo zinatibu vidonda vya tumbo au matatizo mengine, lakini pia tuna mimea tofauti tofauti ambayo inaweza kutibu tatizo hili la vidonda vya tumbo. Karibu sana, kama nilivyokuomba hapo awali, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Unaposubscribe utakuwa unajipatia video zetu kwa wakati kabisa. Kwa heri.